Chama cha Mapinduzi Zanzibar kimesema mafanikio makubwa ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo yanaendelea kuonekana katika sekta ya elimu, miundombinu pamoja na uimarishaji wa huduma ya maji visiwani Zanzibar. Hayo yameelezwa na Katibu wa Idara ya Itikadi, Uenezi na Habari Hamisi Mbeto Hamis alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari huko makao makuu ya chama hicho Kisiwandui kuhusu miradi ya ujenzi inayoendelea ikiwemo soko la Mwanakwerekwe, Jumbi na Mbuzini. Amesema ujenzi wa masoko hayo unatarajia kukamilika na kuzinduliwa Januari mwakani, lakini amesema serikali imeshaamua kulivunja soko la mboga mboga Mombasa na kujenga soko la kisasa ambalo mradi huo utakamilika baada ya miezi 8.
Ambayo inaugusa moja kwa moja maisha ya watu. Labda nianze kujibu kama ifuatavyo. Tuna mradi ya mikakati kama kwanza elimu. Katika elimu, nyinyi wenyewe ni mashahidi kwamba serikali ya Chama cha Mapinduzi imechukua jitihada kubwa kuboresha elimu. Kwanza kuboresha kwa maana ya miundombinu ya elimu, lakini pili kuboresha vifaa vya kufundishia, tatu kuimarisha maslahi ya walimu. Kwa upande wa miundombinu, serikali imejenga takriban shule 9 kwa muda mfupi, tena za magorofa. Lakini pia serikali imekarabati takriban madarasa, yani shule zile za zamani zilikuwa zinaweza kufika shule kama 20. Serikali imeimarisha vifaa pia vya kufundishia kama tulivyosema, ambao sasa hivi zile skuli mnazoziona zimekuja full package, ambapo kwanza madarasa ya kisasa tofauti na yale mabanda ya kule nyuma, lakini pili kuna vifaa kama vya kompyuta, maabara, mpaka shule za msingi sasa hivi tuna shule ambazo za ghorofa. Kwa maana katika elimu hiyo ni katika miundombinu ya elimu, na bado tunaendelea tunajenga skuli kubwa mbili za dahalia. Tatu, skuli moja itajengwa hapa maeneo ya Mfenesini na moja itajengwa kule Pemba na moja itajengwa hapa mkoa wa Kaskazini. Hii ni skuli kubwa za dahalia. Tukisema skuli kubwa za dahalia, yani zinajumuisha na watoto kulala hapo hapo. Kwa maana hiyo ni katika shule. Lakini pia skuli imejenga, yani serikali ya CCM imejenga vyuo vya amali, ambapo kuna chuo cha amali kule Daya Mtambwe Pemba, na kuna chuo cha amali kikubwa kiko kule Makunduchi. Na vile vile serikali ya Chama cha Mapinduzi ambayo imeimarisha pia zile tunasema skuli mjumuishi ambao wanajumuika watoto wenye mahitaji maalum pia. Kwa maana katika sekta ya elimu, serikali ya Chama cha Mapinduzi imeweka misingi mizuri katika miundombinu. Lakini sasa katika ufundishaji serikali imeajiri zaidi na inazidi kutoa tena kibali cha ajira kwa ajili ya elimu zaidi ya 2000 na vile vile mtakumbuka nyinyi maslahi ya walimu yameboreshwa. Limeboreshwa posho la walimu wakuu, lakini pia limeboreshwa posho la walimu wa kawaida. Sasa hivi mimi nikupeni siri tu, mwalimu wa serikali analipwa vizuri kuliko mwalimu wa private, na ana allowance ya usafiri, ya ugonjwa, na ile tunasema tumezingatia pia ile allowance ya mwalimu anayekaa mbali. Kwa maana hapa pia sasa ni jukumu kwa wao tu walimu kutoa elimu bora. Lakini kwa mazingira hayo, na juzi tu tulikuwa tuko Pemba kwenye mkutano mkuu wa chama cha walimu, wenyewe walisema kabisa jinsi serikali ilivyoboresha maslahi yao. Kwa maana kwa upande wa elimu tuko vizuri, serikali ya Chama cha Mapinduzi imetekeleza kwa 100% na inaendelea. Na labda nikupeni jingine tu, serikali pia chama kilielekeza kwa shule za msingi zile, sorry, shule za maandalizi. Serikali imeelekeza shule zote za maandalizi, watoto wetu sasa watakao wanapelekwa pale watapata kile kifungua kinywa. Kwa maana ukiangalia hizi, tulikuwa miaka ya nyuma sisi tuliosoma miaka ya 79 huko, Shule za chekechea ndio tulikuwa tunapewa hivyo. Sasa hivi imerudi tena, kwa maana serikali imejikita. Lakini pia kwa upande wa taaluma pia serikali sasa hivi imerejesha somo la TEHAMA. Nyie mashahidi tu, serikali imetoa vishikwambi tunaita vile. Juzi tu Mheshimiwa Rais aliwakabidhi wale wanafunzi wanafanya vizuri, lakini sasa hivi ukienda kila shule inayojengwa utakuta kuna lebo ya kompyuta.
Akizungumzia tatizo la mfumuko wa bei, amesema kwamba hali hiyo imesababishwa na ukame uliojitokeza katika mikoa ya Tanzania bara pamoja na mtikisiko wa kiuchumi uliojitokeza duniani baada ya kuibuka kwa maradhi ya Uviko 19 na vita vinavyoendelea nchini Urusi.
Mapinduzi sisi kama kawaida yetu kwamba tuna kupitia serikali yetu tumeweka utaratibu wa bidhaa, tumeweka bei elekezi. Hilo la kwanza. Lakini la pili, serikali imejaribu kutoa fursa kwa wafanyabiashara za chakula kuingiza nchini kwa kuwapa facility mbalimbali, ikiwemo kuwapa kipaumbele kupata ukuta pale bandarini. Na mimi moja kati ya ziara yangu niliyoifanya pale nilielekeza kwamba meli za bidhaa zipo, lakini nikwambie tu hii hali ya kawaida, kwa sababu kuna internal factors na external factors ambayo yanasababisha haya masuala ya chakula ya pande. Nyinyi mmeshuhudia jana tu juzi kama wiki nilimsikia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anahimiza kwamba anakapunguza baadhi ya taratibu ili chakula watu waingize kingi. Na ikumbukwe kipindi hichi tumepigwa na ukame mkubwa, uzalishaji wetu ulikuwa umeshuka. Sasa kama uzalishaji wetu wa ndani ulishuka, na Zanzibar chakula chetu kikubwa ambacho tunatarajia kutoka bara kama mazao ya maharage, mazao ya nafaka mengine, ukiacha michele kama ile ya basmati, mapembe na hayati ambayo inatoka nje kwa asilimia fulani. Lakini mimi nikuhakikishieni kwamba hali ya chakula itarudi kwa nzuri na imeshaanza kurudi. Almuhimu chakula, kwanza chakula kipo cha kutosha, na stili taarifa ambazo tunazo kwenye chama tayari kuna meli zinafika 4 zenye tani zaidi ya 30,000 za mchele ziko njiani, karibu zitaingia na mchele utakuwepo, sukari ipo ya kutosha, unga ngano upo na mafuta ya kula yapo, na bei yako kawaida. Jana mimi nilinunua chupa moja ya mafuta ya kula ile drop, kuna mafuta yale mepesi yale ya kilo na kuna yale mazito ambayo yote tunatumia. Mfano mimi yale mazito natumia kwa kukaangia samaki. Nimenunua tu jana, nimenunua kwa bei shilingi 5,500, wengine wanauza 6,000, wakati chupa ile mwanzo ilikuwa inauzwa 9,000 au 8,000 na mia ngapi. Nimenunua mie iko kwenye bei yake hiyo. Lakini nimenunua mafuta yale mepesi ya alizeti yale ambayo ya lita 5 nimenunua kwa 25,000. Kwa maana hiyo bei iko wastani. Zamani ile ilikuwa mpaka 35,000.